Mambo vipi? Naitwa Viva Ukingo Mamjengo, Mlima wa Sayuni, Toyota. Majina yote ni ya kwangu na yote ukiniita na enjoy. Japo katika majina yote hayo kuna jina moja nalipenda sana, unalijua mwali? Nitalisema siku moja. E bana, unaendeleaje kwanza? Uhali gani shoga yangu? Mapambano vipi? Unatunyooshea mtu mwali au anakunyooshea wewe? Kuna watu bado wanalia. Na kuna viuzembe uzembe tunavisababisha wenyewe. Mtu analia mpaka bwana anamwambia, kwani wewe unalialia kideni kila siku uchoki? Lia, ukimaliza utaniambia. Bwana anakuambia hivyo, afu hata usikia aibu. Mtu wa miaka 38 unalia kwa kitu gani kipya ndani ya ndoa ambacho hujakisikia? Kipi? Jambo gani zito unapita nalo wewe wenzako hujapita nalo? Eti mwali, shida gani mwali? Shida ipi unayopita nayo wanapita nayo watu huko nje? Ubaya ni kwamba hatuambianagi siri za kwenye ndoa, kila mtu anakufa na la kwake, lakini unachopita nacho tunapita nacho wote. It's a matter of time tu. Huyu anapita asubuhi, mimi nitapita saa 10, huyu saa 11 alfajiri, hivyo bwana. Kama unanisikiliza hapa na wewe ni miongoni mwa watu wanaoamini kwamba ex wa mume wako anaweza akawa BFF wa mume wako, yaani akatoka kuwa ex akawa best friend. Mwali, shame on you. Unajidanganya mwali, yaani ex yule leo hii amegeuka kuwa rafiki mshauri na wewe walikuwaga tu wa zamani, sasa hivi hapana, hakuna kinachoendelea. Wewe uko sawa? Uko sawa mwali? Kama unatumia dawa, amka ukanywe dawa, maana inawezekana tayari vishachangamka. Kama ni mwezi mchanga, kimbilia dawa. Wewe ex wa bwana leo akawe BFF, eti mnashauriana, mnapeleka watoto wenu shule moja, eti mwali mmefiwa, mnaenda Moshi kuzika wote, mnampa hadi ex eti lift kwenye gari yenu. Mwali uko vizuri jamani eh? Kweli? Oh, amekasirika sana mme wako, subiri nikaongee naye mimi atanielewa. Wewe tukutane kesho mwali, tukutane kesho nikupe histori, usishangae peke yangu. Tukutane kesho mwali wangu, usisahau Naslimu ndo muondoaji vitambi maarufu mjini. Ogopa matapeli, namba zake hizo hapo. Sinza kwa Remi, chukua dozi yako mapema mwali, ogopa kuzeeka, ogopa kuzeeka. Na mwali, labda nikwambie, ex wa huku ndani kitambi hana, ex wa hii story kitambi hana, shoga yetu kitambi anacho. Nimemwambia kimbilia kabisa kwa na ondoa kitambi, ondoa kitambi mapema. Naslim ni mmoja na mpinzani hana. Dawa ni nyepesi kabisa kutumia, haina chochote, no kichefuchefu, no kizunguzungu, sawa sawa. Inaondoa unnecessary fat kwa wa kike na wa kiume. Till next time, ciao.